Sababu ya kumshukuru Mungu tena, ni siku yetu ya pili ya semina. Wakati tumeanza jana jioni na leo ni siku yetu ya pili, na Mungu yupo katikati yetu kutuhudumia kila siku kwa bajeti yake. Bwana asifiwe. Kila siku Mungu ameiandalia riziki yake. Amen. Ila mtu anapokea kulingana na shauku yake. Ikiwa kama umejiandaa kwa nia, unapokea vitu kwa viwango vikubwa sana. Kama hujakipata leo, utakipata kesho. Ina maana ukirudi mwambie Mungu, bado sijaona kitu changu. Kama kuna jambo linazuia nipate kitu changu cha kufanana na mimi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa chetu cha somo kinatoka katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Sasa mtu aliye rohoni ambaye anafuatilia vitu kama tunavyozungumza hapa vya nia ya ndani, uko hapa kwa nia gani? Kwa narudi hadi pupa, anasema huyu mtu mbona kila idara, yaani kila kipengele nikiamua kumwataki kumvamia, mbona kama namuweza. Ukirudi sasa, kirudi kwa Mungu, kuna nini? Anashangaa, naona atakapompiga mpasuko utakaotokea kanisani sio mchezo. Kwa hiyo tayari kunyamaza, afadhali yule ajione mwenye nguvu, lakini siri ya nia yake isiharibike, malengo yake yasiharibike, bila kujua hivyo, bila kujua wewe unafanya nini, bila kuwa na nia ndani kwako, Mungu atakuja kukulaumu, kwa sababu utapigana na watu ambao yani hapo ndio mtego umewekwa. Na hizi semina zinapowekwa na mambo ya neno la Mungu linapo kwa ajili ya angalau kukupoteza kwenye makando kando, kadri anavyozidi kutoka kwa ndivyo unavyozidi kuona nini mwanga. Lakini mwanzo mkubwa wa kwanza kuziendea nguvu za Mungu, kwanza kutamani vitu vya Mungu ni kujenga shauku wewe mwenyewe. Nasikia watu wanasema wanazungumza na Mungu, nasikia watu wanasema wanaomba, na mimi natamani kitu kama hichi. Ndicho hicho kinakusababisha hata siku ya ibada kuna watu wanajikanyaga kama Jumapili inachelewa kufika, yani anatamani ifike haraka aende kanisani. Kama kuna ibada za katikati anaona zinachelewa, sio kwamba hana kazi, yani ndani kwake kuna chemka, kuna furukuta, kuna malengo amejiwekea ya kiroho. Watu wanaogopa kupita kwenye prosesi za kupikika, wanaogopa kukaa chini kutulia. Kuajiriwa na Mungu sio kitu kidogo. Ina maana kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu umeajiriwa na nani? Na Mungu. Na ina maana vita yote ikiinuka juu ya mtumishi wangu, mtumishi wa Mungu anayedili nayo hiyo vita ni nani? Ni Mungu. Hakuna askari aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa ukiamua kumvamia, ujue utakayepigana naye nani? Ni nani? Ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema atakayepiga vita, anayetaka kumpiga vita mtumishi wa Mungu, anapiga teke mchokoo. Mchokoo ni mkuki. Unapomsogelea mtu ambaye labda uwe na uhakika kwamba sio mtumishi wa Mungu. Kama unashindana na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu kweli, sikutishi. Utakapoenda kupigana naye sawa na kwamba unapiga teke mkuki, kitakachokupata nini? Yaani kwa mbele kule kwenye mkuki ukipiga teke, sijui kinachokupata kitu gani. Yaani ladha unayoisikia pale sijui ladha gani. Sehemu nyingine sasa unakuwa unashika mboni ya jicho, unaisogelea mboni ya jicho la Mungu. Kwa sababu Mungu amewekeza pale na watu wa namna hiyo ni adimu. Na unatamani wawapo kila sekta. Ni wachache. Ukiwa na kitu cha thamani kichache kinalindwa kupita kawaida. Ndani kwake kuna kitu. Nilisema mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani kwake kila muda kikiingia kitu tofauti kunalia pa, pa, pa. Akagundua akakutazama, unasemaje? Yaani sasa wewe ndio kitakachokupata. Akitulia tu haja kujibu kitu ndio yeye anarudi huku, mawazo ya moyo wangu yapata kibali mbele zako. Ni kitu kigumu wewe, mtu amekutukana na mwangalia tu. Yaani maana kwambia wote kwa dhaifu sana. Mbona unataka wewe hivi? Lakini mtu mwenye Mungu anaumia sana, uko sawa. Lakini Unatakiwa hatua unayotaka kuchukua itakupendeza Mungu. Hivi ni vitu rahisi hivyo kweli? Ni vitu vinawezekana kwa akili za kibinadamu? Na ukitaka kufaulu mtihani ukikaa nyumbani utafaulu? Mmoja akasema, mtumishi, wokovu tumepewa kwa neema, mbona mnatufundisha vitu vigumu sana? Hata Biblia inasema Yesu mwenyewe alikuwa anasema njooni, sio? Sasa kutembea ni kazi ndogo. Ina maana mpaka uende karibu na uwepo wake. Kama unataka kuomba, usianze kuomba kabla hujaridhika kwamba niko ndani ya uwepo wa Mungu. Na ndio maana tunategemea sana praise and worship. Wawe na mzigo mkubwa sana kuwahi kwenye ibada. Wawe na roho moja ili ajabu wajue kitu cha tofauti. Wewe ndio unayenyanyua miguu ya watu kwenda kabla huwezi kwanza kumsikiliza Mungu kabla hujafika. Anasema njooni tusemezane. Ukianza kusema kabla hujaenda hupati kitu. Hupati kitu. Kwa hapa wewe ukisimama hapa mbele umejiombea na nyumbani kwamba kama Yesu itafika zamu yangu ya kuanzisha wimbo pale, naomba nipake mafuta mimi mwenyewe, nipe kibali. Lakini atakayenitazama nikiwa nimeshika maiki, e Bwana, ukamuunganishe na Roho Mtakatifu akaondoke mpaka uondoke, yaani uridhike kwamba hapa nimefika. Ni Yakobo alivyoona ameshika huyu sio mtu wa kawaida, sio? Akahakiki kwamba huyu ni Mungu, akashikilia akasema, hapa ombi langu ni uhakika litajibiwa. Neema, tuna mambo mengi yanatuzingazinga, yanazuia tukose ujasiri wa kumwendea Mungu. Haya ndio yanasababisha tuje tujifunze, tuje tuimbe, tuje tuabudu, angalau yapotee kichwa. Hujawahi kuona siku moja uko ibadani kama upo unasikiliza tusi la mke wako aliyokutukana usiku, kwamba nakuvumilia tu na wewe. Mmoja akamwambia mume wake, nilikuhurumia tu na wewe kuolewa na wewe. Unaona kweli kabisa unavyonitazama kweli, una uhakika kwamba mimi kweli hivi nilivyo nilikuhurumia tu. Ndio umefika ibadani sasa. Mchungaji anasema Bwana asifiwe, unasema hamna, hamna. Kumbe mawazo yapo kule nyumbani. Ndio anasema upate kupewa haki yako. Haki haiji mpaka discussion, mpaka kikao kikaliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa vitu kama hivyo usiseme tu vinakuja kwa neema hivi. Kinachotutenga na Mungu ni hili mwili. Vile unavyosikia kila siku ndivyo vinavyojaa kwenye mwili wako. Kwa unavyosikia kila siku na kuanza kila siku mambo ya Mungu, huko ndio uwepo wa Mungu huo huo. Kama unavyowaza kuhusu Mungu mara kwa mara, kama unasikia nguvu za Mungu ndio hizo hizo, kadri Mungu unavyomwaza. Unajua mtu kimpenda ni unamwaza sana. Yaani unampenda. Nakumbuka nikiwa na mchumba. Yaani asubuhi tu kuna kucha simu iko wapi, nataka nimwambie umeamkaje. Wakati nina mchumba sasa ambaye sasa ni mke wangu. Asipopatikana kwenye simu, simu ikikata chaji, unaizima, unaiwasha vitochi vile vile. Unaizima, unawasha. Wewe niazime beti jirani, niazime beti. Haleluya. Haleluya. Kuna kuwa na uamsho fulani. Hata mtu pia ambaye yuko katika network ya Mungu, uwezo kumwambia, hata hakuna mazingira atakayomzuia yeye kusema na Mungu. Hakuna. Na ndio mapenzi yenyewe, hakuna mpenzi asiyekuwaza. Una mpenzi au una mke, baba tumesafiri wiki nzima hata apigi simu. Ni kwamba tu neema ya Mungu akupe kifua, akupe uvumilivu. Mmoja akasema, mimi mume wangu akisafiri ameacha hela ya kutosha, sipigi simu mtoto wa watu wa nini? Yaani nini? Maana na bajeti zote, kama kuna mifugo hela zipo, hela za kula zipo, za kwenda si wapi zipo. Anasema wa nini sasa simu ya nini? Haleluya. Haleluya. Katika kila kipengele cha majukumu ya kimungu, Mungu anatafuta watu wake na kuwapa vitu vya kwake vya kipekee, kila mtu kwenye eneo lake. Pakiwepo na watu wa Mungu, kila mtu ana kitu cha kwake. Huyu amepewa kuamua. Na ndio maana ikiwa sehemu inatokea mgogoro, watu wanaanza kuvutana vutana kwenye fellowship, kwenye vikundi, kwenye kanisa, kwenye baraza. Kuna watu wamefeli kwenye eneo la maamuzi. Kwenye kuamua hawajakaa vizuri na nani?
Ehe, mchumba wako vipi? Sasa ni mchumba wangu. Nikamuuliza maswali. Akasema kuwa na mchumba sio dhambi. Lakini sasa